Changamoto ni ndogo tu, hatutaki kucheza mpira. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kipindi cha kwanza hatukutaka kucheza mpira, tulikuwa tunauogopa, na kwa namna, kwa jinsi tulivyokuwa tunacheza tulikuza uzuri wao. Tulikuza uzuri wao kwa sababu tulikuwa tunapiga tu mipira juu, kwa na wenyewe walikuwa very comfortable na hiyo. Kwa hiyo tulivyoingia kipindi cha pili nikawaeleza kwamba ili tuweze kumudu mchezo tucheze jinsi ambavyo sisi tumefanya mazoezi, na sisi mazoezi yetu ni tunatumia mpira. Kwa hiyo kipindi cha pili kweli better performance, tumeonekana kabisa kwamba angalau tukiweka mpira chini tukicheza tumetengeneza nafasi na tumeweza kupata goli. Lakini hii ni changamoto ambayo inabidi mimi na benchi la ufundi kwa ujumla tulifanyie kazi, kwa sababu ni mara ya pili sasa inajitokeza.
Na vile vile tuseme mchezo wa leo kila timu ilikuja kutafuta matokeo. Sisi tumeweza nyingi kipindi cha kwanza tumezipoteza, na wenzetu wamekuja kipindi cha pili ambao dakika 5 na ndani za mwanzo walichangamka kidogo wakaweza kusawazisha goli, lakini baada hapo tumeikamata, lakini tumeshindwa kutumia nafasi nyingine.
Unawaahidi nini hasa wana?
Sisi tunachoweza kuahidi ni kwamba tutaendelea kufanyia kazi yale mapungufu yaliyojitokeza. Hilo ndio jukumu letu sisi. Najua kwamba watu walikuwa wanatarajia ushindi, hatujaupata leo. Tutachukua hii draw, lakini kwa kweli inabidi tufanyie kazi yale mapungufu. Sasa kama nilivyosema, uwezo wetu wa kucheza mpira, kwa sababu tunafanya mazoezi mengi kulenga katika hilo, kwa sababu mimi ndio naamini kwamba hii ndio njia rahisi ambapo unaweza kutengeneza nafasi za kufunga, na ilionekana kule Tanga na hata leo kipindi cha pili ambapo tulipata ujasiri wa kuweka mpira chini na kucheza, tumeweza kutengeneza nafasi na ni kufanikiwa kupata goli.
Hata tukumbuke hapa tuko ugenini, na vile vile uwanja kama unavyojua upepo nao umetuathiri sana, sababu tulipata shida ba sometime na pata shida, lakini niwashukuru wachezaji wangu sababu pamoja na kupata sare, lakini wamepambana kwa namna ambayo tunahitaji.